Karibu tena mtazamaji, na shukran kuendelea kufuatilia habari zetu. Karibu kwenye awamu ya pili ya taarifa hizi. Baadhi ya wanafunzi wa kidato cha nne katika shule ya upili ya Bujwang'a, eneo bunge la Funyula, kaunti ya Busia, walipiga kambi nje ya afisi za elimu katika kaunti ndogo ya Samia kulalamikia hatua ambayo walisema kuwa usimamizi wa shule hiyo ulikataa kuwasajili kuukalia mtihani wa mwaka huu wa KCSE kwa madai kuwa walikosa kugharamia faini ya uharibifu wa mali ambayo iliharibiwa shuleni humo kufuatia mgomo uliotekelezwa. Mwandishi wetu Elizabeth Kisiang'ani na taarifa hiyo.
Wanafunzi wa kidato cha nne wa shule ya upili ya Bujwang'a katika kaunti ya Busia pamoja na wazazi wao waliandamana huku wakisema kuwa waliamua kufika katika afisi za elimu ili kuomba kupata usaidizi ili wajisajili kufanya mtihani wa mwaka huu, huku wakimlaumu mwalimu mkuu wa shule hiyo kwa kukataa kuwasikiza licha yao kulipa ada zote na kutoa stakabadhi zinazohitajika ili wasajili kwa zoezi hilo. Wazazi wa wanafunzi hao wakiongozwa na Wilberforce Wanyonyi walilaumu afisi ya elimu katika eneo hilo kwa kulifumbia macho swala hilo licha yao kufika katika afisi hizo mara kadhaa kuwasilisha malalamishi yao, huku wakiitaka serikali kupitia Wizara ya Elimu kuingilia kati ili kuhakikisha kuwa wanafunzi hao wanaodaiwa kuwa 45 wasajiliwe kwa mtihani wa mwaka huu.
Tunasikitika sana sababu ya watoto ambao wako form 4 na waliweza kuregister, walipeleka pesa yao ya registration. Tunashangaa watoto karibu 45 hawako kwa wale orodha ambao wanafaa wafanye mtihani. Tukashindwa kujua shida ni nini, tukaweza kushare na watoto, tukakuja katika ofisi ya education, lakini tujapata msaidizi. Ndipo hata sasa hivi vile tunaongea tuko kwa ofisi ya education hapa Lema. Sasa tunaomba muweze kutusaidia ili hao watoto waweze kuwa registered wafanye mtihani.
Hakuna haja upeleke mtoto shule, especially wasichana, tena mtoto afike form 4 tena mwambie aenda arudie. Na wasichana wako delicate, kuwalinda tena warudie nyuma mwaka mmoja, shida zinaweza kutokea. Tumekuja katika afisi ya education mara tatu, hatujapata viongozi wa kutusaidia. Tukikuja kila siku wanatuambia mkubwa hayuko. Tunaomba serikali ingilie katikati, hata CEO wa education akuje mpaka kwa ground. Kwa sababu watoto wetu wanahangaika, watoto wamekaa nyumbani, watoto wamelipa pesa ya remedial, hawasomi na wengine wanasoma.
Muda ndio umeisha, ameshafunga portal. Tunauliza watasaidika aje? Miaka 4 wamesoma, imekuwa ni kazi bure.
Hata hivyo, jitihada za kupata mwalimu mkuu wa shule hiyo kuzungumzia swala hilo ziligonga mwamba, huku mkurugenzi wa elimu katika kaunti ya Busia James Kailo kwa njia ya simu akithibitisha kupokea malalamishi hayo na kuahidi kuyashughulikia. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, ni Elizabeth Kisiang'ani.